Sisi kuna feni za plastiki ambazo hazi attract nani kutu.
Hizi kwa mfano ile ni mpya ambayo recent tumenunua.
Mimi nazungumzia, unaona hii hapo.
Zile za plastiki hatujapata ambazo.
Wewe unaona iko sawa, usiwe mbishi. Wewe unaona iko sawa hii.
Hapana, haiko sawa. Haiko sawa.
Eti wananchi mnaona feni iko sawa hii? Hata kama ingekuwa inafanya kazi katika hali hii iko sawa. Hiyo hapo iko sawa.
Hizi ni za zamani mheshimiwa, tumebadili hizo mbili.
Wewe mbishi, alafu ujiongeze.
Sawa, na nimepokea.
Yaani wewe kwa afya unaona hii feni hata ingekuwa inawaka kwa hewa ikiingia kwenye mwili wako iko sawa hii.
Narekebisha.
Jamani, habari ya saizi? Tumewaletea kivuko, si tumeshuka, nyinyi mpande. Mimi naitwa Innocent Bashungwa, ni waziri wa ujenzi na Wizara ya Ujenzi inashughulikia vivuko. Kwa hiyo nimepanda kivuko feri kutoka Kigamboni kuja huku. Kule wananchi tumeongea kujua changamoto za abiria, lakini nikaona na nyinyi niwaulize kama kuna changamoto zozote nizichukue ili tukazifanyie kazi ili kuboresha huduma ya usafiri hapa.
Changamoto zipo hapo, kwa sababu kivuko tunaweza kukaa hapa zaidi ya nusu saa au masaa mawili ndio kivuko kinavuka.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunateseka sana sisi wananchi kwenye kuvuka.
Kwenye kuvuka.
Kwenye kuvuka hiyo ni shida mno. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, hapo kuna mateso mno kwenye kuvuka. Kwa kinachelewa mno kuondoka.
Sawa sawa. Nimeichukua hiyo.
Wakati mwingine inaweza ikawa pantoni moja, ikawa pantoni moja, zingine wakati mwingine mbovu, hazifanyi kazi.
Eh?
Changamoto nyingine ni upande wa usiku.
Ehe.
Hasa ni ukija kuanzia saa 5 saa 6 kivuko kinaweza kaja huku ng'ambo kama masaa mawili au saa na nusu. Pengine mtu unasafiri una haraka kutokana na sasa hivi usafiri masaa 24. Kwa hiyo nayo ni changamoto.
Pengine Mheshimiwa Waziri, tunaomba kujua kivuko vinastahili vipishane kwa masaa kwa muda gani kutoka ng'ambo ya pili kwenda ng'ambo ya pili, sehemu husika hadi sehemu husika. Vinastahili kupishana kwa muda gani eneo hili kutoka eneo hili?
Issue ya muda gani ni ndo maana nauliza ili tuboreshe, lakini lengo ni kupunguza muda wa kusubiri.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lengo sio kwamba mpaka muda wa kusubiri ikiwezekana kinatoka unashuka mwingine anapanda hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo yote hayo tunafanya tathmini kufanya maboresho.
Tunashukuru kwa leo mheshimiwa.
Asante.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Amina, amina.
Mheshimiwa.
Naam.
Naomba turudishiwe kile kivuko kingine kutoka vivuko viwili kwa ziada.
MV Magogoni iko kwenye ukarabati, lakini baada ya ziara hii tutaweka kila aina ya jitihada ili kikamilike kirudi kutoa huduma. Sawa.
Sawa.
Nawatakia safari njema.
Mara nyingine kidogo tunashukuru kwa sababu hapo kama sisi wazee tulikuwa siku nyingi tuliona adhabu ya kivuko, lakini sasa hivi kidogo tunasema kidogo tunashukuru. Haya mambo ya kuchelewa ni kawaida, ni sawa, lakini tunashukuru sasa hivi vivuko vina.
Sawa mama. Naona umepata mboga hapo, naenda unakaa Kigamboni?
Naenda Kigamboni, naenda Kibada, sio Kigamboni.
Sawa. Kibada kule nimetoka, Rais Samia ile barabara kuanzia Kibada Mwasonga kwenda mpaka Kimbiji kilomita 51 anatandika lami.
Ndio. Sawa sawa, tunashukuru kiasi, tunashukuru.
Kwa hiyo hiyo barabara tunafanya maboresho, lakini na kivuko pia tunafanya maboresho ili mzunguko wa usafiri uwe rahisi.
Vivuko sawa sawa. Na sisi vizee basi hivyo viti mvishughuli mfanye mipango na hiyo hapa ni hiyo nitasimama hapa kwanza mpaka mwisho. Na lakini sasa sielewi itakuwa.
Basi ngoja nikufungulie uendelee na safari mama.
Nifungulie, nifungulie.
Cha kwanza kama ulivyoomba Mheshimiwa Mbunge, hata mimi nimejionea sehemu ya majengo ya abiria inahitaji maboresho na usafi. Nimeona zile feni kwanza ikiwasha unakimbia, lile vumbi likiingia puani likaingia kwenye mfumo wa upumuaji, unaweza ukapata madhara makubwa ya kiafya. Kwa hiyo katika maboresho ya majengo ya abiria zile feni ziondolewe mara moja. Hata maelezo ambayo mtendaji meneja wa kanda aliyoyasema kwamba ni baharini kutu, sio justification ya hali ile ya feni zile, na nimechukizwa na hilo kwa sababu kila ukimwambia jambo yeye ni kutetea tu, hata kutetea kwenye jambo ambalo ni obvious kwamba yani inatakiwa upokee maelekezo na kwamba hili tutaboresha. Hapa changamoto ninazoziona ni kufanya kazi kwa mazoea, na nimesema tuna TEMESA Transformation Strategy ina mikakati mizuri sana, lakini utekelezaji wake kwa Kwa kufanya kazi kwa mazoea pia tunaweza tukawa tuna mkakati mzuri, lakini usitupe yale matarajio na matunda tunayoyataka. Kutokana na hilo nimekosa confidence ya kwamba mkakati huu na uongozi uliopo wa kanda na wasaidizi wake wataweza kuisimamia kwa ufanisi ili tuweze kupata matarajio na weledi tunaoutaka. Kutokana na hilo, Katibu Mkuu, angalia namna ambavyo meneja wa kanda lakini meneja wa hapa wa kivuko tuwabadilishe mazingira kwa kuwapa majukumu mengine. Mlete meneja wa kanda ambaye atamsaidia mtendaji mkuu wa TEMESA kusimamia huu mkakati mpya ambao tumeukamilisha na tunataka kuona maboresho makubwa yanafanyika kwenye kivuko hapa Kigamboni. Nikupongeze mtendaji meneja wa kanda kwa kazi ambayo umeifanya, lakini baada ya kukaa na wewe na kuzunguka katika maeneo hayo ya kazi, pengine ni muda sasa wa kutafutia eneo lingine ukatumia uzoefu wako utusaidie huko, lakini hapa aje meneja wa kanda mwingine ambaye atasimamia haya niliyoyaelekeza, lakini pia mkakati wa TEMESA Transformation Strategy kwenye kanda hii pamoja na meneja wa hapa, na nyewe tumbadilishe mazingira, aje meneja mwingine ambaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliyoyasema. Katibu Mkuu, hiyo timu ambayo unaileta hapa, cha kwanza uangalie namna bora ambayo tutashirikiana na mkoa, tutashirikiana na wilaya, Mheshimiwa DC wa Kigamboni, tujipange kuboresha huduma ya vivuko hapa Kigamboni.
Lakini jambo la pili ambalo hili nalo lina uhakika nalo vizuri, bado TEMESA hapa kwenye kivuko hamjawa madhubuti. Mimi nimepita hapa zaidi ya mara 5 na nalipa hela, na mara nyingi sijui kama huwa naweza nikaonekana, lakini natumia sana hapa, mimi napita sana. Kuna kipindi unakuta sijui mashine yamezima ya tiketi, hasa saa 12 jioni. Hata nikisema tuje hapa utakuja kuona. Kwa hiyo jambo la kwanza pananipa uhakika kwamba hata wanaoingia kwenye boti huwa waelewe, kwenye hiyo pantoni huwa waeleweki ni wangapi. Hili ni la uhakika kabisa. Na kukuthibitishia hili unaweza ukanipa hata wiki moja kwa urafiki kabisa, halafu nikawaleteni ripoti yenye uhakika na ushahidi, pengine kwa KM kawepo waziri, kwa urafiki, wala isiende mahali popote, kwa urafiki kabisa, ili pia niwasaidie.